Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapenda kuwasalimu katika jina la Bwana. Leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi na wakati. Ninapenda kukuletea neno la Mungu wewe mtazamaji wangu kupitia hapa hapa BMTV. Bwana Yesu asifiwe sana katika kipindi hiki cha Gombo. Haleluya. Na kabla sijaendelea sana, tumuombe Mungu alafu tuendelee na somo letu la leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninalitukuza jina lako lenye nguvu na uweza. Asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye Bwana ananitazama hivi sasa. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo litapenya na kuingia katika mioyo yao na kuwafungua na kuwapa hekima na ufahamu. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo, uweze kuwa pamoja nasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninalo neno kwa ajili yako wewe mtazamaji, na tutakwenda kujifunza somo ambalo linasema nguzo saba za hekima. Nguzo saba za hekima. Utakapokuwa na nguzo hizi, basi hekima yako itakuwa imethibitika. Hizi ni nguzo ambazo Mungu amezithibitisha, na kwamba ili uweze kuwa na hekima lazima iwe jengo katika hizi nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hekima ambayo tunaizungumza mahali hapa sio hekima ya kibinadamu, ni hekima itokayo kwa Mungu juu. Haleluya. Katika kitabu cha Methali sura ile ya 9, kitabu cha Methali sura ya 9 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba. Haleluya. Neno la Mungu linasema hekima amezichonga, amejenga nyumba na amezichonga nguzo zake saba, kwamba hii nyumba ambayo ni hekima ina nguzo saba. Pasipo kukamilika katika nguzo hizi inakuwa sio hekima, hiyo hekima inakuwa imepungua. Na hekima tunayozungumza mahali hapa ni hekima ambayo iko katika misingi ya neno la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hekima, mtu anaweza kujiuliza hekima ni nini? Hekima ni ufahamu au ni ufunuo ambao mtu anaupata kutoka kwa Mungu na anautumia kwa faida ya wengi au kwa faida yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni ufahamu au ufunuo ambao mtu anaupata kwa faida yake mwenyewe au kwa faida ya wengine. Na ufunuo huu ni hekima ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu inayompa uwezo, inampa ufahamu wa kugundua mafumbo mbalimbali na jinsi ya kuenda. Suleiman aliomba hekima kwa Mungu, akamwambia Mungu, nipe ufahamu, nipe uwezo, nipe akili ya kunifanya kwamba niweze kuingia na kutoka mbele ya watu hawa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapa anasema kwamba hekima ameijenga nyumba na amezichonga nguzo zake saba. Haleluya. Leo tunakwenda kujifunza nguzo saba za hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ya kwanza, kama unakwenda pamoja nami, nguzo ya kwanza ni ukarimu. Haleluya. Ni ukarimu. Katika mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 5 anasema hivi: hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, amechinja nyama yake, amechanganya divai yake, ameandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana, kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, ukanywe divai iliyochanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba mtu huyu hekima ameandaa tafrija, amekuwa na moyo wa ukarimu, ameandaa vinono, ameandaa vyakula, ameandaa vinywaji, alafu anasema anatafuta watu waje wale kwake. Haleluya. Anatafuta watu waje kwa wale, waje wanywe. Ameandaa kwa gharama yake, anasema ameandaa meza. Nini maana yake? Maana yake mtu huyu ana moyo wa ukarimu. Bila kuwa na moyo wa ukarimu hauwezi kuwa na hekima. Hekima inahitaji mtu mwenye moyo wa ukarimu, mtu ambaye Yuko radhi kukaribisha watu ndani ya moyo wake, yuko radhi kusikia mambo ya watu wengine, yuko radhi kusema kwamba nitamsaidia mtu huyu, anahitaji kitu hiki, nitamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposema ukarimu, ni moyo ambao uko tayari kupokea shida za watu wengine, moyo ambao uko tayari kupokea matatizo ya watu wengine na kuyashughulikia, moyo ambao uko tayari kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ambao uko tayari kufunguka ili kuweza kupokea mawazo ya watu wengine na kufunguka ili kuweza kuwasaidia watu wengine. Biblia inasema ili uweze kuwa na hekima inahitaji kuwa na moyo wa ukarimu. Katika kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 5 nasema kwamba mtu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu, yeye awapaye watu wote kwa ukarimu. Haleluya! Yeye awapaye watu wote kwa ukarimu. Mungu ndiye sosi, ndiye chanzo cha hekima, na Biblia inasema yeye anatoa kwa ukarimu. Haleluya! Kwa hiyo kama Mungu mwenye hekima ni Mungu mwenye ufahamu, yeye anatoa kwa ukarimu, na sisi tunapaswa kuwa na ukarimu. Haleluya! Tunamfuata Baba ambaye ni mkarimu. Ili sisi tuweze kuwa na hekima, lazima tuwe na moyo wa ukarimu. Haleluya! Moyo wa ukarimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anaweza kukaa na watu wakubwa na wadogo, wenye nacho wasio nacho, wenye kupungukiwa na wenye hekima, ana uwezo wa kukaa na kuwasaidia katika namna yoyote ile kuenda katika njia ya sawa. Haleluya! Mwenye hekima ana moyo ambaye uko wazi kufunguka ili kupokea watu wengine na kuenda nao na kuwasaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujenge nguzo, tuijenge hekima katika nguzo hii ya ukarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua moyo wako. Kama wewe unahitaji hekima, uwe ni mtu mkarimu, uwe ni mtu ambaye uko karibu na watu, uwe ni mtu ambaye uko tayari kusikiliza mawazo ya mtu, sio mtu ambaye unakosoa kosoa watu wengine. Msikilize mtu, usiwe mkosoaji kupita kawaida, usiwe mtu mwenye kulaumu kupita kawaida. Hiyo unaikosa hekima, unakosa zile nguzo. Haleluya! Nguzo ni msingi ambao unabeba hii hekima. Hekima ina nguzo zake, ina misingi. Lazima uwe na ukarimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda namba 2, nguzo ya pili. Nguzo ya pili ni kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuamua. Hekima huamua. Haleluya. Mstari ule wa 6 pale anasema, enyi wajinga, acheni ujinga mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Anasema enyi wajinga, acheni. Haleluya. Kuacha maana yake nini? Kwamba huyu mtu anapoamua kuacha, amezamiria ndani ya moyo wake, ameamua kwa hiari yake kuamua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima msingi wake wa namba 2 ni uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi, maamuzi, maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mtu anaweza kusema kwamba nipo katika wakati huu, lakini maamuzi hana. Tunapochukua maamuzi katika step ndogo ndogo, tunapochukua maamuzi katika hatua ndogo ndogo, hatuwezi kuchukua maamuzi makubwa kigeneral, lakini unapochukua hatua ndogo ndogo za hekima na kuamua kwa hekima, Mungu anasema hiyo ni nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na wenye ukoma wanne. Wenye ukoma hawa wakasemezana, wakasema tukikaa huku mjini tutakufa, na tukienda kule kwa Washami tutakufa. Kule kwa Washami kuna chakula tele, lakini tukienda tunaweza tukauawa. Mmoja wao akasema haidhuru kitu, tukikaa humu tutakufa, tukitoka kule tutakufa. Lakini akasema tukiamua kwenda kule, labda watatuhifadhi hai, tutakula, watatuhifadhi hai kulingana na matatizo yetu haya ya ukoma. Wakakubaliana, wakasema twende. Wakatoka kwa ujasiri usiku, wakafika kwenye kambi ya Waashamu.
Wakakuta Washami wamekimbia, wamekimbia, wameacha nyara, wameacha magari yao, wameacha farasi zao, wameacha chakula. Hawa wakoma wakaingia wakala. Mwishoni wakasema hii ni neema kwa nchi yetu ya Israeli, kwa hiyo tunapaswa kupeleka habari njema. Wakapeleka habari njema. Wakati huo Israeli kulikuwa na njaa, watu walikuwa wanakula mavi ya njiwa, mavi ya njiwa yalikuwa yanapimwa. Lakini hao wenye ukoma wanne walipoamua, walipothubutu kwenda mahali ambapo pana hatari, wakaamua kuikabili ile hatari. Biblia anasema hiyo ni hekima, wakaliponyesha taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamua kuacha, kuamua kuacha, kuamua kuacha ujinga. Haleluya! Kuamua kuacha maana yake nini? Ni kuwa na maamuzi ya kujifunza, kuwa na maamuzi ya kuacha yale ambayo umeyazoea, ambayo unaona kabisa haya hayajengi hekima kwako. Ukiwa mtu mwenye kulaumu, ukiwa mtu mwenye kukosoa kosoa kila siku, misingi ya hekima haitakaa juu yako. Misingi ya hekima haitakubali namna hiyo, bali utakapoamua kuacha, haleluya, utakapoamua kuacha zile njia ambazo unapita, utakapoamua kuacha mazoea ambayo umezoea, utakapoamua kuacha maneno, utakapoamua kuacha fikra zile ambazo unawaza kuhusu wewe, unawaza kuhusu watu wengine, Biblia inasema kwamba hiyo ni nguzo. Haleluya, kuacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nguzo namba 2. Na nguzo namba 3, kukubali masahihisho. Kukubali masahihisho. Mtu mwenye hekima ambaye ana nguzo, na nguzo yake ya tatu ni mtu ambaye anakubali kusahihishwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 7 anasema hivi, amkemeaye mwenye dharau hujipatia fedhea, mkaripiaye mtu mbaya hujipatia aibu. Kucorrection, kufanyiwa marekebisho. Mungu anasema ukikubali kusahihishwa utapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo namba 4, namba 3 ni kukubali kusahihishwa, kukubali kurekebishwa. Wakati mwingine tunaweza kupotoka katika maneno yetu, katika vinywa vyetu, au katika mtazamo, au katika matendo yetu. Lakini ukipata mtu mwenye hekima anakwambia hapa umepotoka, hapa umetenda ndivyo sivyo, unasema ninatubu, ninaendelea, ninatubu, ninarudi mahali pale ambapo Mungu anataka, unaendelea. Ukikubali kusahihishwa. Mara nyingi watu hawapendi kusahihishwa. Wanaposahihishwa wanaonekana kama ni watu duni ambao wale ambao wanasahihisha ni wako juu, wao wako duni, kwamba hawawezi kitu. La hasha! Kusahihishwa ni mpango ambao Mungu ameweka ili sisi tusaidiane wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusaidiana, kurekebishana. Nguzo namba 3 ni kukubali kusahihishwa. Mtu ambaye hakubali kusahihishwa, asiyekubali kuambiwa hapa umekosea, hapa rekebisha, huyo mtu hataweza kuwa na hekima. Lakini yule ambaye yuko tayari kurekebishwa, yuko tayari kukubali kusahihishwa, huyo amejenga nguzo namba 3 ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo namba 4. Nguzo namba 4, hili ni gumu. Nguzo hii ni ngumu, lakini lazima uikubali. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo namba 4, kukubali kukemewa. Haleluya. Katika ile sura 9 mstari wa 8 anasema usimkaripie mwenye dharau, asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima, naye atakupenda. Haleluya. Kukaripiwa, kukaripiwa, kuongelewa, kukemewa, kuambiwa kwa nguvu, acha kufanya hiko, unafanya nini? Kwa maneno ya nguvu ya kukukaripia, yamkini wakati mwingine mbele za watu unakaripiwa, lakini neno la Mungu linasema akubalie kukaripiwa, huyo ana hekima. Nguzo namba 4 ni kukubali kukemewa. Kukubali kukemewa. Anasema Usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukubali kukemewa. Kukubali kukemewa. Nguzo namba 4. Kukubali kukemewa. Ukipata mtu ambaye anakukemea, mshukuru Mungu kwamba unaenda vizuri, kwamba unaye mtu ambaye yuko tayari kukusahihisha. Daudi tunaweza kusoma habari zake kwamba ni mfalme mwenye nguvu, mfalme alikuwa imara, lakini nyuma yake kulikuwa na Nathan nabii ambaye alikuwa anakemea maovu yake, anakemea njia zake, na alikuwa anamsahihisha, na Daudi alikuwa anakubali. Pasipo Nathan, Daudi angepotea, angedhani kwamba niko sawasawa, lakini angepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kukubali kukemewa. Nguzo namba 4. Nguzo namba 5. Nguzo namba 5, kukubali maelekezo, kukubali kuelekezwa. Katika mstari ule wa 9 inasema, mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima. Haleluya. Kumpa kupata maelekezo. Anayekubali kuelekezwa mara nyingi anafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa nafasi hii ya kuelekezana. Hata kama ni watumishi wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu ambao ni wakubwa, ni wazee kuliko sisi. Kuna watumishi wa Mungu ambaye wametutangulia katika utumishi. Wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu, kuna yule ambaye amekutangulia katika utumishi wako. Kwa hiyo lazima kupata mawazo ya kujifunza na kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameweka jambo ndani ya moyo wako, uwe na moyo wa kukubali kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna viongozi wetu ambao wanatulinda na wanatuonya na wanatuangalia tunavyoenda. Kwa hiyo viongozi hawa Mungu amewapa nafasi ya kutulea na kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe, na kutuongoza katika njia ambayo tunapaswa kuiendea. Kwa hiyo tunapokubali kusahihishwa au tunapokubali kupewa maelekezo, hapo tunastawi, hapo tunapata hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine anaona akipewa maelekezo na mtu mwingine anaona kama mimi nina uwezo, kwa nini ananielekeza hivi? Nitafanya lile ninavyosikia, nitafanya kadri Mungu atakavyonielekeza. Musa mwenyewe, Musa alipokuwa amekaa pale kwenye hema, watu wakija na shida zao, watu wengi kweli kweli walikuwa wanakuja usiku mpaka usiku. Yule Yethro mkwewe alikuwa akiangalia, akaona ili jambo sio sawa sawa, akamwambia Musa, utadhoofika. Musa akakubali kuelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakubali kuelekezwa. Haleluya. Nguzo ya sita. Nguzo ya sita, kukubali kufundishika. Kukubali kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kukubali kufundishwa. Hii nayo ni moyo ambao mtu yuko tayari kujifunza. Mtu yuko tayari kujifunza. Katika ile mstari wa 9b inasema hivi, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Mfundishe mwenye haki, kuwa na moyo wa kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote unapoenda na mahali popote ambapo maneno yoyote unayosikia na mambo yoyote ambayo unayaona kwa macho yako, kwa mtu mwenye hekima kwake ni kunini? Kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na moyo wa kujifunza. Kujifunza. Sulemani mwenye hekima ambaye alipata karama ya hekima alikuwa na uwezo wa kujifunza hata kwa wadudu wadogo kabisa au siafu. Akajifunza siri, kwa nini siafu wanafanya kazi kama askari. Akasema ni wadudu wadogo sana, lakini wana akili, wanafanya kazi kwa bidii, wanajiwekea akiba. Akapata wazo kwa sababu alikuwa na hekima, na kwa sababu hiyo alikuwa na moyo wa kujifunza, kukubali kujifunza, kuwa na moyo wa kujifunza. Haleluya! Hata kwa mtu ambaye unamzidi elimu, ujifunze kwake. Hata kama mtu ambaye ni mdogo kuliko wewe, ujifunze kwake. Tunapokuwa na moyo wa kujifunza, Mungu anatupa hekima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Nguzo ya sita nimesema ni kukubali kufundishwa. Kukubali kufundishwa. Kukubali kufundishwa. Kuwa na moyo wa kujifunza. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na moyo wa kujifunza. Mahali popote, ikiwa ni kijana mdogo anaweza kukufundisha jambo. Ikiwa ni mtu mzima anaweza kukufundisha jambo. Hata mpagani kuna mambo ambayo anaweza kusema na wewe ukajifunza jambo kutokana na misemo na mafumbo ukagundua. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mtu mwenye kujifunza. Amen. Nguzo ya saba. Nguzo ya saba katika mstari ule wa 10 anasema hivi: kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima na kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo namba 7 ni nguzo ambayo inakamilisha nguzo hizi zote. Na nguzo namba 7 unaweza kusema kwa nini nguzo hii imekaa mahali hapa? Nguzo namba 7 imekaa katika sehemu 7 ya ukamilifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguzo hii inasema ni kumcha Bwana. Amen. Kumcha Bwana, kumhofu Bwana, kumtegemea Mungu. Lazima uwe ni mtu ambaye unamhofu Bwana wakati wowote. Yusufu alionekana mwenye hekima, alionekana mwenye uwezo hata mbele ya Farao. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbele yake alimweka Mungu mbele. Alitunza maagizo ya Mungu, alitunza maagano na Mungu kwamba yeye ni mtakatifu. Alitembea katika utakatifu, alitembea katika kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Mungu ndiye chanzo cha hekima. Haleluya. Jambo ambalo ni la muhimu sana. Nguzo hii inashika nguzo zote tulizozisoma. Nguzo ya 7 inashika nguzo zote 6, kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, mama, baba, watumishi wa Mungu, tumche Mungu. Haleluya. Tumche Mungu. Tuache kujifanya kwamba tunaweza. Tuache kujifanya kwamba tunajua. Tumche Mungu. Ukimcha Mungu, Mungu anakupa uwezo, anakupa ufahamu ambao utakuimarisha katika huduma yako, katika maisha yako, katika shughuli zako, kwa sababu Mungu ataweka hekima ambayo ipo itokayo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hekima itokayo kwa Mungu ni safi, isiyo na unafiki. Na hekima hii ndio tunayozungumza kwamba ile inayotoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Faida kubwa ya hekima ni kukuongezea siku. Siku zako zitaongezeka na miaka yako itaongezeka. Hekima itakuletea kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna faida nyingi kuwa na hekima. Hekima itakuletea kibali. Katika kitabu kile cha mstari ule wa 12 inasema, kwa maana kama una hekima, una hekima kwa nafsi yako, na kama una dharau utachukua peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ukiwa na hekima, una hekima, haleluya, kwa nafsi yako, lakini ukibeba dharau utabeba mizigo ya watu wengine. Kwa hiyo usiwe mtu mwenye kudharau watu wengine. Amen. Usiwe mtu mwenye kudharau watu wengine. Muone mtu ambaye anaweza kupa neno moja la kujifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, kuwa na hofu ya Mungu. Ayubu katika ule mstari wa sura ya 28 mstari wa 28, hebu tusome pale Ayubu na tutakwenda kumalizia hapo. Ayubu 28:28. Ayubu 28 na mstari wa 28. Anasema hivi: kisha akamwambia mwanadamu, tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima na kujitenga na tazama, kumcha Bwana ndiyo hekima na kujitenga na uovu ndiyo ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu anasema hivyo kwamba kumcha Mungu ndiyo hekima na kujitenga na uovu ni faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninapenda kumaliza somo hili Kwa mambo haya machache ambayo ningependa kusema mbele yako. Na katika kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa 5 anasema kama mtu akipungukiwa na hekima na aombe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuomba hekima, uombe kwa Mungu. Mungu atakupa hekima na ukiomba kwa imani. Haleluya. Mungu atakupa hekima kwa ajili ya familia yako. Mungu atakupa hekima kwa ajili ya matumizi yako ya fedha. Mungu atakupa hekima kwa ajili ya kazi yako, hata kama unapata fedha ndogo namna gani, lakini Mungu anaweza kukupa hekima jinsi ya kutumia fedha zako. Hata kama uko katika hali ya masomo ambayo unashindwa kabisa kuelewa ufanye nini kupangilia mambo yako, muombe Mungu akupe hekima. Una mambo mengi, una ratiba nyingi, lakini muombe Mungu akupe hekima ni jinsi gani utakavyoweza kukamilisha ratiba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa hekima kwa ukarimu. Haleluya. Ninapenda kukuacha mtazamaji wangu kwa somo hilo siku ya leo kwamba tumejifunza kwa habari ya nguzo saba ya hekima. Basi nitakwenda kuomba na kukuweka katika mikono ya Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Baba, ninamweka mtazamaji wangu mikononi mwako. Ninaomba Mungu kwa ajili ya shauku yake ambayo alikuwa nayo Bwana. Ninajua kwamba kuna watu ambao wanajifunza na kuhitaji hekima. Mungu, tunahitaji ukalete hekima katika wamama na wababa, ukawajenge katika msingi ulio imara, kuwapa hekima iliyo bora katika maisha yao. Tunahitaji viongozi ambao watakuwa na hekima. Tunahitaji watumishi wako Bwana ambao watakuwa wamejaa hekima, wanawake na wanaume, vijana kwa wazee, ambao Bwana watakuwa na hekima. Ninaomba Mungu kwa ajili ya watu wako, hebu Bwana fungua mioyo yao na umbariki baba huyu na mama huyu na kijana huyu na mzee huyu Bwana. Mungu, ninaweka mikononi mwako, ninawacha mikononi mwako Bwana, na somo hili ambalo wamesikia leo likawe somo ambalo litafungua fahamu zao na kujifunza mambo muhimu katika maisha yao. Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya uweza wako, ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amen. Na ukiwa umebarikiwa na somo hili, basi unaweza kunitumia message au kunipigia kwa namba hii. Mchungaji Paulo Mwekwa. Namba yangu ya simu ni namba 0718 81 70 00. Unaweza kunipigia na Mungu akubariki sana. Amen.